Nikiwa nimetulia kwa upole huku nikifikiria vitu vingi, ndipo nikagundua kuwa sasa hivi maisha yanakwenda kasi kiasi mashabiki wa Simba hawahoji tena uamuzi wa kocha Benchika kumweka benchi Chama, na inadaiwa kuwa Benchika haridhishwi na kiwango cha mchezaji huyo, haamini kama ana msaada mkubwa katika timu kutokana na kucheza taratibu huku akiwa hana msaada mkubwa wakati timu inapokuwa haina mpira. Benchika ni mkali na anataka wachezaji wanaojituma zaidi, kwa hivyo huku akiwa haangalii sana historia ya mchezaji waliofanya makubwa katika kuwapanga katika mechi mbalimbali. Yeye kinachomfanya aweze kuwapa wachezaji nafasi, kama unajituma utapata nafasi ya kuweza kuwa miongoni mwa wale wachezaji ambao yeye huwa anawapenda. Ndio maana Chama na rafiki wake Luis Miquissone wanasugua benchi kwa kila siku. Hasa tunakumbuka pia ile game ya Wydad Casablanca pamoja na Simba ambapo Wydad alikuwa hapo nyumbani. Tunakumbuka Luis Miquissone aliingizwa dakika za nyongeza kabisa, dakika za mwisho, dakika tatu zilizokuwa zimebakia. Hii ni kumaanisha kuwa jinsi gani ambavyo Benchika hana mpango nao kabisa. Tunakumbuka tena pia Chama alianza benchi katika mechi mbili tofauti, pia hata ile ya Jwaneng Galaxy pamoja na hii ya Wydad pia Clatous Chama alianza benchi. Mpira uko kwa Chama mwenyewe, ana muda wa kuthibitisha kocha kwamba anamfikiria tofauti, lakini ana muda pia wa kuwathibitishia mashabiki kwamba yeye ndiyo mfalme halisi ndani ya klabu ya Simba. Pambano dhidi ya Jwaneng Galaxy kidogo aipatie bao timu yake kama mpira usingegonga mwamba na kama mpira ungeingia katika nyavu, labda ingesaidia kutibu ugonjwa wa uhusiano mbovu kati yake na mashabiki. Kama hali ikiendelea kuwa hivi, sioni kama Chama atakuwa na muda mrefu pale katika klabu ya Simba. Tatizo kubwa kwa upande wa uongozi ni kwamba wameshindwa kupunguza umuhimu wa Chama klabuni kwa kuleta wachezaji wa aina kama Pacome Zouzoua ambao wangeweza kuifanya vyema kazi yake. Matokeo yake Chama ameendelea kuwa mmoja tu ndani ya Simba. Ni uamuzi wake kuona kwamba anaweza kubaki Simba kwa kipaji chake siku moja tu, tena ndani ya dakika chache za mechi anaweza kubadili mawazo ya wanasimba wote. Ni uamuzi wake. Lakini kama akiweka kinyonga na kuendelea kuchukia uamuzi wa kocha huku akiwa hafanyi jitihada zozote, basi inawazi kwamba mwisho wake utakuwa umekaribia Simba siku yote ambao watampata mchezaji au mchezaji wa maana katika nafasi yake, wanaweza kumuonyesha mlango wa kutokea. Na haya kupitia pia mchambuzi Edo Kumwembe aliyezungumza pia maneno haya akiongelea kuhusiana na Clatous Chama kwamba kwa msimu huu anaonekana kutojituma kutokana na mfumo wa mpira kubadilika, kwa sababu wachezaji ambao wanacheza namba kama kwake kwa hivi sasa wanatakiwa wawe wanajituma na wanafanya jitihada zote, huku wakitafuta mipira na kufanya maajabu na kutumia chansi ipasavyo ili kuleta ushindani zaidi, kwa sababu hivi sasa soka la sasa usipofanya vizuri wenzako watachukua namba ya kwako. Kwa hivyo inakubidi ucheze kabisa ili kikweli kweli uhakikishe timu yako unaipa ushindi ili kusudi iweze kufika malengo na kukuamini. Hivyo basi wewe utakuwa unajiongezea nafasi ya kuweza kufika mbali, kwa sababu katika soka vile tu unavyozidi kuwa moto, unavyozidi kufanya vitu vikubwa, unazidi kuongeza pointi za kuweza kuwa moja kati ya wachezaji bora ambao wanasogea katika maeneo mazuri. Hii tumeona hata kwa wachezaji wa Ulaya pale wanapopata nafasi wanazitumia haswa haswa, na wakizitumia wanakuwa na malengo ya kutoka hapo kwenda katika hatua nyingine, sehemu ambayo vilabu mbalimbali vyenye pesa vitakuhitaji uweze kuitumikia. Clatous Chama ni wakati wake mzuri wa kuweza kuamua kwamba jinsi gani ambavyo ataweza kuchukua nafasi yake aweze kufanya vizuri na kufanya vizuri katika michuano yote ile hapa Bongo, ili kusudi aweze kupata tiketi ya kuweza kutembea nje au mbali mbali zaidi soka lilipo, kupata pesa zaidi